Moja ya sehemu yenye changamoto na ya kuzingatiwa sana ni sehemu ya kuchimba msingi, maana hii ndio sehemu inayoandaa jengo. Msingi ambao unachimbwa kwenye kichanga, site yetu hii ni site yenye kichanga kingi, unakuwa unahitaji umakini mwingi sana, kwa maana mchanga ni mwepesi kurudi ulikotoka, kubomoka. Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika kinaitwa strutting and planking. Hichi kitafanyika kusaidia mchanga kukaa in position, na hii itatuwezesha sisi kuendelea na setting out ya jengo lote kwa ujumla. Setting out ya jengo inafanyika, tutafanya layout kwenye msingi pale, alafu tutafanya blinding ya zege, baadaye tutajaza zege kwenye vitako vya nguzo. Baada ya hapo hizo nguzo zikiwa settled, maanake sasa tutakuwa tuko tayari kuanza kujenga plinth wall kwenye msingi. Hapa tulipo tunakata nondo kwa ajili ya vitako. Sisi ni watu ambao tunajichanganya. Kwa hapa unavyoona ni engineer wawili hao wanakata chuma. Karibu tukupe huduma bora kabisa hapa hapa Swahili Builders.